Normal has passed me by. For what I am seeing makes me want to scream and shout, why? Life changed forever. The world truly has one humanity, humble to its knees.
Well, a very good afternoon and welcome to Nish TV. You're just in time for our daily briefs right here on Nish TV with me, Johnson Mokaya. Now, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, has today announced the closure of all learning institutions, be it primary, secondary, and tertiary education centers, as a measure of curbing the COVID-19 coronavirus pandemic, which has been announced as a world crisis. His Excellency the President said that after a consultation with the stakeholders in the education sector, they came to a consensus that it will be a good step so as to curb the virus. And if only we can liaise with our report on the ground, Victor Rono will give us more detailed information. Victor, can you get me?
Very good afternoon, Johnson. I'm getting you loud and clear from the studios. It is indeed that the government has been able to close down all the learning institutions in the country due to the coronavirus pandemic, and the students have been ordered to leave their learning institutions by Wednesday morning so that they can be at home with their parents. The government has closed these learning institutions indefinitely until the coronavirus pandemic has been contained by the country. So here with me, Johnson, I have some of the students whom have managed to meet them as they are trying to get their chances going back home to be with their parents. So let me have a talk with some of them. We hear what they have to say. Yes, a very good afternoon indeed. Habari yako bwana?
Nzuri sana.
Serikali imeweza kufunga shule. Wewe unaona aje kuhusiana na hii mpango wa serikali kufunga shule?
Kusema ukweli ni kitu itatu affect sisi wote na mimi na feel vibaya kwa sababu mtu kama mimi nitaka nimalize shule, niko na shughuli mingi za kufanya. So shule ikifunga tuwezi jua itafunguliwa nini, unaona? Alafu itafanya vijana wengi tugeukie vitu mbaya mbaya, labda ujambazi na nini, kwa sababu watu watakuwa idle. So mimi naona tu serikali ingetafuta mbinu ingine ya kucontrol hii kitu, lakini si kufunga shule. Hiyo nayo haiwezi kabisa.
Okay, sawa. Na kuhusiana na mambo ya nauli kwenda nyumbani, umejipanga vipi ama utabaki?
Sasa hata hivyo ndio mi I'm very stranded because mimi sijui nitaenda wapi. Mimi sahii niko hapa, nafaa kuenda kwetu ni mbali huko Mombasa. Sina hata pesa. Nikipigia mzazi anitumie kitu hana, hata sijui nitafanya nini. Imetutatiza. At least wangejipanga wajue venye tunafika nyumbani, ingekuwa sawa.
Okay, thank you very much. So, as you've heard from the students, some of these students even lack fare going back home, and they don't know how they are going to get back to their homes as this pandemic is going to be contained. Also, some of the students here have said that if they are supposed to go home and they don't know when the schools are going to open, they can engage in some other different activities at home, which may deter them from their learning. Reporting for Nish TV, I'm Victor Rono. So thank you. Back to you, Johnson, in the studios.
Hello. Hi, how are you? Uko poa? By the way, shule yetu imefungwa na mi sijui penye pa kuenda. Tumeambiwa tutoke shule like immediately. Oh, utapigia rafiki yako? Aki, please do immediately. Okay, thank you. Bye. Mambo.
Poa.
Hey, umesikia shule yetu imefungwa?
Shule imefungwa.
I imagine inabidi tu nimeenda. Siwezi kaa town tena.
Haya, salimia nyumbani.
Sawa, haya. Nitakwambia nikienda.
Haya, sawa.
Haya, poa. Sasa hawa wanatufungiaje tu shule hivi? Hata hawezi tupea notice.
Lakini again. I can't believe they're doing this to us. Sasa kuzima TV. Where? These things. Okay. Let's go.
Mchezo gani? Mimi nitacheza hide and seek na mimi nafurahi. Na wewe utacheza mchezo gani? Nitacheza mchezo na wewe nikifurahi. Ukifurahi hata mimi nitafurahi zaidi. Sanduli mamako. Ma,
Sasa ni nini mbaya? Mbona amekuja nyumbani saa hii?
Ni corona.
Corona, corona sasa ndio nini? Mbona hakuniandikia kwa hiyo list ya requirements? Umesikia maneno mwana
Corona virus. Corona ni virus.
Ni virus. Virus ndio nini? Imefika shuleni. Wewe umesikia maneno? Mama Shadi, umesikia maneno?
Virus inatokana na nini?
Shadi alikuja akakwambia. Sasa wamesema nini mbaya? Sasa mkae nyumbani mpaka siku gani?
Mpaka corona.
Ah, twende mnielezee vizuri. Twende. Mimi nimelipa school fees yote imagine.
Corona ni nini?
Nimelipa kwanza sasa hivi nimetoka shule. Saa hii saa hii. Twendeni mnielezee vizuri. Twende. Kuja. Twende nyumbani mnielezee vizuri. Twende. Twende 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 twende. Corona sasa nasema ni nini hiyo? Ni virus. Niambie virus ni nini?
My defense, weakness.
Hello? Hello? Ah, vizuri. Eh. Oh, sasa Joy akuje? Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Hakuna shida, hakuna shida. Ah, sawa sawa. Oh, saa nimwendee ama? Stage. Ah, sawa, haina shida. Aya, asante. We Tony.
Pole pole.
Moja imetosha.
Sawa, pole.
Sawa, naenda stage kidogo alafu nitarudi after some few minutes.
Sawa.
Sawa sawa.
Lete ka yogurt.
Wewe ni kukula tu, sawa sawa.
Na airtime.
Sawa.
Credo niko mbaya mbaya.
Ni Joy.
Haya, sawa.
Aya, karibu mami, keti hapo.
Haya.
Karibu, karibu. Feel at home, mami.
Asante.
Sasa shule imekuwa aje mami? Kumeendaje?
Shule iko poa but tumepata message leo.
Mm.
Imagine wanatuambia ati shule imefungwa tu hivyo.
Imefungwa kwa nini?
Sijui ni maneno ya corona.
Ah.
Sasa hata tulishangaa wangetupea hata notice at least ndio tujue pa kuenda.
Eh, wanafaa wapatie notice.
Imagine walituambia tu yeah, pack your things and go. Imebidi tu nimetoka tu hostel hivyo.
Ah, lakini usijali, hapa ni nyumbani. Sijua mimi na sister yako ni marafiki. Sasa hapa ni nyumbani mami, eh?
Aki. Asante.
Tulia, feel at home.
Aki, thanks.
Ah, lakini hapa ni nyumbani mami. Sawa? Feel at home. Sawa?
Never run away.
Tony, we Tony.
Hmm? By the way, nini yogurt?
Ah, wachana kwanza na story ya yogurt. Umeona mgeni?
Karibu mgeni, karibu.
Asante.
Eh, haitwi mgeni, anaitwa Joy.
Pleasure. Oh, Joy.
Eh, Joy. Na yeye anaitwa Tony.
Okay.
Eh. Sasa hapa ni nyumbani mami, usijali.
Asante.
Yes.
Haya.
Tutoke kidogo kidogo. Sawa?
Haya.
Wa, aki this house is nice. Mi sioni nikitoka anytime soon. Na vile umetoka kuongea hapo kando wanaongelea nini? Anyway, I'm here to stay. Home sweet home.
Tony, ni vitu gani unaanza eh? Visitor amefika tu saa hii saa hii. Ushaanza kuuliza anatoka saa ngapi? Na unauliza na nguvu hadi anasikia.
So unaelewa hapa mambo na space ya hao food shida, hata father hajatuma do bwana.
Food tena.
Hata father hajatuma do. Kwanza umekuja na credo.
Ah, wewe wachana na story ya credo. Si bado tuna manage tu. Mgeni mmoja inaweza affect anything.
Ah, sawa basi, saidie hiyo yogurt yangu niende nifanye sawa.
Twende. Twende. Tafikiria bwana story ya yogurt baadaye.
Ah, Joy.
Yes.
Sasa karibu, karibu nyumbani.
Eh.
Karibu nyumbani.
Asante.
Yes, this is our home.
Tuko.
By the way, ni washroom ziko side gani?
Oh, mami, pole. Ah, loo, unaingia, ukiingia tu na hii corridor, unaenda straight on your left.
Okay.
Sawa, hii yenye iko kando ni bathroom, ingine ndio loo.
Okay.
Sawa. Alafu pole sana. Vitu za kitchen, unaona penye nimekuonyesha penye nimechukua bananas?
Oh, yeah.
Hapo kando ndio kitchen.
Ndio kitchen.
Feel at home, mami. Sawa?
Okay.
Hapa ni nyumbani. Kitu unataka tumia, sawa?
Okay, sawa, sawa.
Usijali na Tony. Tony ni mzuri, hata atakufurahisha.
Haya, sawa.
Sawa.
Tony!
Ndio huyo rafiki yako. Haya, kuja, twende hivi kitchen.
Haya, poa.
Tony! Nakuona, acha kunilenga. Niaje bro?
Karibu karibu bwana.
Asante man.
Ona bisha mlango bwana. Unataka kuangusha mlango ni?
Ize, ize, ize. Ize niingie na hizi maviatu ama nitoe?
Unaingia, si ndani leo uko job.
Ah ah, si tumemada job.
Oh, karibu karibu.
Eh, asante man.
Feel at home, feel at home, feel at home.
Asante. Eh bro, naona huku kumechange.
Kumechange, kuna project fulani hapa nilikuwa naifanyia kazi.
Eh,
Ya ni mamziki mziki ba.
naona hujaachana na mziki.
Ah, lazima tupush mpaka tukue kama kina Janet Jackson.
Ah, kabisa, sukuma sukuma, hata mimi mamtumba man nang'ang'ana nazo.
Yeah.
Najua katafunguka tu.
Si ilifaa urudi naye leo ama?
Eh, narudi saa 4.
Alafu
Wacha ni book tiko aje.
hebu book
Dere no thrift, Kevo no thrift.
Kevo ule mmoja.
Eh, bado ananibeba, wacha ni.
Ah, hiyo ni.
Eh, ni aje bro? Poa sana. Sasa nilikuwa nataka kubook tiko. Eh, kurudi na hii usiku. Eh? Ati lockdown. Aje? Msaa hezi rudi na hii sai. Eh, walai sijasikia hiyo. Eh, hii ni noma. Sawa sawa, poa.
Vunja mifupa kama bado meno iko.
Eh, bro, ni kunoma man.
Acha.
Hakuna mandai zinaenda nai.
Ndai kwani wamebook zote ni?
Zi, nasikia manze kuna lockdown.
Lockdown.
Eh, hakuna kuingia Nairobi ama kutoka.
Hiyo ndio. Ah, wewe wacha.
For real man, hebu cheki.
A very good afternoon. Welcome to Nish TV. Of course, you're just in time for our daily briefs. With me, of course, Johnson Mokaya. Now, moving to another story, the coronavirus pandemic has been a great crisis in our country, and ever since the first case was reported in our country, Nairobi and Mombasa counties have been adversely affected by the pandemic. So this has led to the closure of Nairobi, Mombasa, Kilifi, and Kwale counties for the next 21 days. There will be no coming in or going out of those counties. And if you just, we can liaise with our report on the ground, Victor Rono, to give us some more detailed information on the same. Victor?
A very good afternoon, Johnson in the studios.
Here today I'm in Kawangware, the outskirts of Nairobi City. Due to this coronavirus pandemic, the government has decided to lock down some of these counties, and the counties affected include Nairobi, Mombasa, Kilifi, and Kwale counties. The reason to why the government has taken up that measure is because the coronavirus cases in those counties have in the past risen. Johnson, I would like to interview some of the residents of this Kawangware area to tell us something about this coronavirus pandemic. So to start with, Bwana, you have to tell us what your names are, then you tell us what you do and what you feel about this coronavirus pandemic.
Manze, mi naitwa John Mras. Alafu mi ni msee nilikuwa nimetegemea mjengo. Hiyo ndio ilikuwa hustle yangu ya kila siku. Lakini sasa hii pandemic vile imekuja jo, imespoil kila kitu. Hatuwezi ingia huko. Wasee walikuwa wanatoka kaunti zingine wanakuja hapa tunachapa job na hao. Lakini sasa hii hawawezi come kwa sababu kaunti ziko lockdown. Nacheki. So sasa manze, hata mtu unakaa chini unafikiria utalipa aje rent, uko na chakula, wengine tuko na watoto, utafanya aje bana?
Johnson, here with me again is another resident of this Kawangware area. I would like also to interview him to tell us what he feels about this lockdown and the effects it has brought to his hustle.
Habari kwanza, mimi wananiita Juma, na kama we naona hii mjengo yangu imesimama sababu ya hii maneno ya lockdown. Mimi alikuwa natoa wafanyikazi huko mbali Nairobi, au nakuja najenga. Tena kitu kingine imetatiza mimi. Mimi nilikuwa nataka rent ile natoka kwa ile manyumba, mimi nakuja natumia najenga hii ingine. Sasa hizi watu hapana lipa rent. Sasa kujenga imekuwa ngumu. Mimi anakuja hapa tu kila siku anaangalia material yangu, ndio hii anaharibika na mvua. Sijui tutafanya namna gani kweli. Mungu asaidie sisi. Serikali yabadilishe hii maneno ya lockdown na kuishe. Bure sisi inakwisha kabisa, kabisa finish. Sisi hakuna otherwise.
Okay, thank you.
Kwa majina naitwa Thomas Makaka. Mimi ni mkazi wa hapa hivi Nairobi. Mimi niko na shida, ningependa kuomba serikali iweze kunisaidia. Bibi yangu alienda Kisumu kutafuta samaki. Sasa vile ameshikwa hii lockdown hawezi rudi Nairobi. Na hii baridi, serikali tafadhali, naomba mtusaidie juu sisi wengine baridi itatumaliza kwa nyumba. Tunaomba kama mnaweza fanya bibi arudi, itakuwa sawa, alafu mfunge mfanye hiyo lockdown.
Okay, thank you. Johnson, as you've heard, some of the family members here or some of the people here are complaining that their families have been split because some of them were locked down up country. Like, for example, the resident whom we've interviewed recently, the resident has said that his wife had gone to Kisumu to go and pick fish and she has been locked down without getting to Nairobi. So back to you in the studio.
Wow, bro.
Eh?
For 21 days.
So umecheki ni ukweli?
Nationwide curfew. We. Na lockdown. Manze hii ni na sasa wewe utaishi wapi? Na unaishingi nayo. Iza yenyewe pole pole.
Nisipate mmegusana nyinyi. Tusilete corona kwa nyumba. Queen.
Cheza leo mchezo gani? Hakuna kucheza na corona. Mimi tunataka corona ishe tuende swimo. Na wewe? Iishe, naomba corona ishe tuende swimo mamako. Nataka tuende tao, tuende swimo kwa beach, kila mahali tu. Tuende Nairobi, Kisumu.
Queen. Queen. Nani amenionea Queen? Queen. Queen. Mtoto nitakwambia mara ngapi? Sasa nimekukataza. Kuja hapa, kuja.
Orofa.
Nikwambia usipate tumeenda sokoni, si ndio?
Mom.
Sasa Mama,
Kwanza tu nataka kuongelea.
kuja, kaa hapa chini. Kaa hapa chini mwambie mimi. Kuna story gani?
Mama Queen amekataa nicheze na Queen.
Oye, usijali. Usijali mtoto yangu. Unajua tangu hii corona ikuje vitu mingi sana imebadilika. Alafu si ulisikia wakisema unafaa kukaa 1 meter apart. 1 meter apart ni hiyo kukaa mbali. Kama mtu amesimama pale wewe unasimama hapa. Si ulisikia kitu kama hiyo? Ndio maana Mama Queen alichukua Queen au wanataka mkutane kwa sababu ya hiyo. Hii corona imefanya hivi. Hii ugonjwa ni mbaya sana. Ukikutana na mtu unaweza pata, kama yako nayo unaweza pata, na kama uko nayo unaweza mpatia. Wanasema watu wakae mbali mbali kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo hata hakuna kucheza. Unajua mkicheza ni lazima mkuwe karibu karibu hivi, si ndio? Lazima mkuwe karibu karibu. Lakini sasa inabidi mmekaa mbali mbali, ndio maana Mama Queen amemchukua. Usijali, itaisha. Mimi ninaamini kabisa, naamini Mungu itaisha siku moja. Itakuja kuisha. Na tuombe, tusiti tu kuomba kwamba baba yako atolewe huko ndani. Sasa amechukuliwa quarantine. Tunakumbuka alichukuliwa ile siku. Tuombe tu Mungu asipatikane nayo.
Ona. Ona sasa. Karibu.
Oh, asanti. Na kwa nini hawa watu wako hawezi tengeneza nyumba?
Ona sasa.
Really? Socks, sanitizers everywhere. They've not. Anyways, sasa nitakaa wapi?
Kaa hapo mami.
Ah, asanti. Hey. Kwani nani anakula anaacha sahani kwa meza?
If this is not Tony, ni huyo rafiki yake.
Tony is your brother.
Okay, let me explain what happened. Huh? Due to this corona stuff, see, they had to come to this place. Tony decided to invite his friend Bob. Huyu kijana sijui nikwambie aje. Huyu kijana anafanya kenye anataka. Yaani hii nyumba ni yake. Atakuja aketi penye anataka, penye ataekelea miguu ndio ataekelea. Na hautamwambia toa. Ni mgeni sasa. Then there's another girl. Mtoto anatry kusoma like I'm just in a mess. I'm just in a mess. I don't know.
I'm sorry. Unajua, none of us expected this to happen.
Hey.
But can't you just at least talk to your brother to be realistic enough? His big sister anafaa kurespect. Bringing friends around with the corona thing. Anajuaje kama huyu rafiki yake ako na corona? Na mbona huyu rafiki yake asikae kwao? Kwani hawana chakula? Ni maskini hivyo kukuja kwako?
Neema, nimeongea. I have talked a million and one times in this house. I have tried to correct everything, taking them one by one. Naambia, don't do this, this no good. Do this, don't do this. Don't shout, don't do. Nimewaongelesha Neema.
Why are they behaving like kids?
So many times. I don't even know what to do. Nasikia niwafukuze. Nasikia just wake up one day and I'm like, get out, toka, toka, just get out. Toka tu nje, toka tu nje niamke. Tony pia yeye yani waniachie tu nyumba yangu. Waniachie tu amani yake.
Na, huyu
Toto kiboko. Ah, ni aje sis? Ah, ni aje mgeni? Toto kiboko. Sijaona kama ye. Ah, kiboko. Oh, sijaona kama ye. Kiboko. Sijaona kama ye.
Tony.
Kiboko. Ah. Sasa ni no. Ile sis zile ni ile nini yangu najua iliisha ile milkshake. Manze na niko njaa na ndio masaa 7 zimefika man.
Kufanya kazi na hao, lakini chama ya Jubilee ndio wenye serikali.
Tony.
Eh?
Kuna viti za mawaziri,
Eh? Pressure ya manze.
Tony ndio ufunge tu mlango.
Wewe unakuanga na issue bana. Mimi nimechoka, nimekimbia bana masaa.
Sanya, mimi nitaenda.
tufaidike, ndio tufanye kazi vile vile.
I see you have company.
Unajua.
Just talk to them, deal with everything, then I'll see you at work tomorrow. Let me see myself out.
Yanga.
Nimeenda.
Sasa Tony umesema Yani hey. Ajo, hey. Aha.
Sasa niliweka hiyo ni foundation yako. We, si nimekuwa two shades lighter. Nikapanguza tu sasa ningefanya nini?
Hey. Jo, uliweka foundation yangu, si ndio? Umeona venye ulikuwa umepaka, si ndio? Karibu nusu ya foundation umefuta yote. Jo, Tony! Nimechoka by the way, nimechoka. Like I'm just so tired.
Noma ni nini?
Ako wapi rafiki yenu?
Ako hapa. Bob.
Ako wapi huyo rafiki? Ende uite Bob.
Bado analala.
Muite! Ende uite Bob. Ende umuite. Ende umuite. Ende umuite. Ende uite Bob.
Issue ni nini?
Ende uite Bob, Tony. Tony, ende uite Bob.
Sawa, sawa, sawa. Mtaka kunipiga kwa hii nyumba, sawa?
Naona mnataka kunimaliza kwa hii nyumba. Hii nyumba ni yangu. Mimi ndo nalipa kila kitu, lakini mnataka kunimaliza. Nimalizeni. Niueni. Niueni.
Ah, Bobo. Bobo. Eh? Kuja, kuja, kuja.
Bro, leo food imeiva mapema aje.
Wewe sema tu food hapa. Ah.
Joy, kuja hapa. Sasa wenye nyumba mmeamua toa mguu kwa meza naye.
Ize, ize, ize. Hata ikichafua mguu yangu ni safi.
Haya.
Hapo sawa.
Mmeamua tunakaaje kwa hii nyumba? Mniambie juu nyumba ni yenyu sasa. Mmeamua tunakaaje?
Si wewe ndio umekuja na noma, si hata tujui nini inaendelea.
Wewe hata nyamaza. Tony, nyamaza. Wewe na huyu rafiki mwenye. Sikizeni hapa. Hii nyumba tuko si wote pamoja. Sijakataa. Na tunafaa kuishi kwa amani, sijakataa. Lakini hamnipei amani. Tony, huyu msichana anafaa kusoma. Hawezi soma juu ya kelele yako.
Manze na work na schedule.
Nyamaza, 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 nyamaza.
Yeye anasoma.
Si mimi naongea? Tony, si mimi naongea?
Sawa, anasoma sana.
Ati kusoma sana. Na vile unapiganga.
We nyamaza. We na wewe, hiyo makeup imekuwa yako. Si ndio?
Lakini
Ah ah. Makeup. Alafu wewe nyamaza Tony, nyamaza.
Wewe naye lazima upake makeup na
Nyamaza. Mtu asiongee. Wewe, nimesema mara ngapi Dettol soap sia nyamaza.
ah, usi
Nyamaza Tony. Tony, nyamaza. Nimekwambia mara ngapi hiyo Dettol soap si ya kuosha nywele? Nimesema mara ngapi? Si kuna shampoo? Hauwezi tumia. Tissue unasikia uvute venye unataka, si ndio? Hadi ingine unasikia uende upanguzie viatu.
hiyo tissue ni push.
Unyamaza. Wewe unaingia miguu unajisikia penye utajisikia kuweka miguu ndio utaweka. Si ndio? Alafu wewe sijakata usome. Vitabu utaweka penye unajisikia. Si ndio?
Lakini unajua
Vitabu utaweka penye unajisikia.
Kwanza
wewe
zili affect lapi zangu hizo vitabu.
aje gai vitabu inaweza.
Nyamazeni, ni mimi naongea. Nyamazeni. Nyamaza.
Unaweza nisaidia kipi?
Wewe nyamaza kwanza usijaribu kwa. Ona huyu.
Hey.
Ona huyu. Alafu wewe lazima hakuna room nyingine kwa hii nyumba, si ndio? Hapa tu ndio unaweza kuja na hiyo kitu yako uwekelee, upige kelele venye unajisikia, ukiimba vitu zingine hata hazieleweki. Si ndio? Ukuje ukalia meza uweke venye mgeni yako hapa, lakini wewe huoni kama hiyo ni big deal. Uweke volume 130.
Sikumuona, sikumuona.
Au kumwona ukiingia kwa mlango si direct unaona hii kiti ama?
Si nilimgotea lakini hata hivyo. Iza basi.
Mnataka nifanye nini?
Iza, iza, iza.
Mnataka nifanye nini?
Iza situache.
Hii nyumba chakula haitulii. Chakula haitulii. Mimi niende nifanye huko kazi nikuje nilete matunda. Huyu rafiki yako aanze na apple zenye tu anajisikia kule karibu 30 zote.
Sasa tulikula tu mkate.
Si ndio? Wewe na wewe unajisikia uko dietetic sana, ukuje utengeneze vitu zako, si ndio?
Lakini unajua
Utengeneze vitu zako. Na wewe huwezi osha vyombo, utengeneze kenye unajisikia.
Sikiza, sikiza. Bobo, tulikula mkate ngapi asubuhi? Si ilikuwa tu mkate mbili.
Mkate mbili.
mkate mbili.
Si mkate mbili tu.
Hey. Mkate.
Halo. Ati mbili.
Oh, Mungu wangu.
Hizi ndogo hizi za 50.
Tony, unajisikia?
Nilikuwa unibakishia hata Mungu nibakishia mkate asubuhi.
Tony, wewe nyamaza na unabakishwa ni unyamaze. Tony, mkate mbili. Tony, mkate mbili na mko wawili. Mkate mbili Tony. Mkate mbili full Tony.
Ni hizi za 50.
Na mimi natoka naenda kazini. Hata mnajua venye corona imeni affect. Sipati full pay. Nang'ang'ana niwalipie rent, niwanunulie chakula, niwafanyie kila kitu. Hamwezi fanya anything. Angalia ukiti penye umeketi venye inakaa.
Sisi nilikupikia jana ugali hukukula.
Hiyo ugali, hiyo ni ugali ama ni unga?
Yeah, tunakumind. Tunakumind.
Tony, hiyo ni ugali. Tony, hiyo ni ugali. Ah, Niambieni sasa mnataka tufanye nini kwa hii nyumba? Kila mtu aongee tu venye anataka tufanye kwa hii nyumba. Venye mnataka tuishi. Kila mtu anzia. Twende wewe anza. Inakuwa ndio mkubwa wao, anza.
Mi naona kila mtu apewe pesa zake atumie vile anataka. Juu sisi tulikula tu mkate mbili, alafu wanasema tunakula nini. Hata lunch hatujakula, tulikula tu, tulipiga tu kilo moja ile ya rice yenye ilibaki, alafu tukashinda hivyo mpaka saizi. Hata hatujakula anything. Hatujakula anything. Tuko mbaya. Kila mtu akae.
Sawa. Nyamaza. Imenitosha, nyamaza. Wewe unataka tufanyaje kwa hii nyumba?
Ni hivi. Tony, wacha kelele. Mimi nataka kusoma.
Wewe si urudi Nairobi.
Nyamaza, si nimekupatia yako ya kuongea.
Wewe hujasikia curfew bado imeendelea? Ai.
Unataka nini, Bob?
Hmm?
Unataka nini?
Tishu ya kwenda choo.
Hey. Kuna venye tunaweza come to an understanding in this house. Can we?
Ni sawa tu, we sema tu vile unasema, alafu si tutaona vile saa tutadu hii stuff.
Nimeona niwaambie tu tukiwa pamoja kwa sababu nikiwaita, nimewaita, nimekuita mara ngapi, nimekuita mara ngapi, nimekuita mara ngapi, na try kuwaelezea ni kama hamuelewi. Sasa nimeona niwaite nyi wote pamoja hapa tuelewane kama watu wazima. Tuanze na wewe Joy. Joy, makeup ni yangu. Makeup yangu is out of bounds. Sawa, nimesema is out?
Out of bounds.
Good. If you really need makeup, niitishe. Just list down what you want, nikuende. Sawa?
Kumbe ni possibility. Sawa, nitaandika.
Tony, ni wewe sana ongelesha, sawa? If you really have passion, and I mean real passion for music, can you please be using your room? You make too much noise. Sawa, Tony? Na hii story ya kusupport your friend kwa vitu zingine za kijinga kama kunichafulia nyumba, kutoosha vyombo, kunipikia vitu mnaita ugali na kukula kula venye mnajisikia. Hatutaishi hivyo, Tony. We were not living like that and we won't live like that. Sawa? Bob. Bob. Bob!
Eh?
Hata mnasikiza kenye nasema? Ona. Huyu ndio mgeni ulileta kwa hii nyumba. Ekelea simu chini. Ekelea simu hapa.
Foni yangu.
Ni mara ngapi mtaielewa that you are under my roof? Bob. Unachukuanga je tissue?
Hivi.
Bob, unachukuanga tissue hivi. Ndio maana naweka tissue siku 2 imeisha. Naendea ya 100 siku 2 imeisha. Una roll tissue venye unajisikia ni kama sijui unaenda kutumia kama duster ama unaenda kutumia kufanyia nini. Na mwenzako hapa mnafanya the same thing, si ndio? Tissue unachukua piece by piece, sawa? Depending ni pieces ngapi unahitaji. Kuna kitu inaitwa shampoo. Shampoo ni ya nywele, sawa? Dettol ni ya mwili.
Nywele. Oh. Pole. Mwili.
Sawa Bob. Dettol ni ya mwili, sawa? Shampoo ndio ya nywele, sawa? Especially kama kuna nywele ngumu, utumie Dettol juu itaisha haraka, sawa? Chakula inapelekangwa step by step.
By finish. Oh, step by step. Pole.
Sawa sawa, ni sawa. Najua unanielewa. Inaendanga step by step. Nikileta apples 30, haukuli zote 30 mara moja. Sawa Tony?
Ni vile si, hiyo nini nilikuwa naona hizo apples zitaharibika haraka. Juu kulikuwa na ingine ya green na green.
Haziwezi haribika, ziko kwa fridge. Pole.
Oh.
Haziwezi haribika, ziko kwa fridge, Tony.
Zingine zilikuwa red alafu zingine za green.
Sawa?
Sina kwanga hivyo.
Sawa Tony. Zote ziko sawa. Na zikiwa kwa fridge haziwezi haribika.
Zimeiva.
Weka hiyo simu chini.
Eh.
Alafu apart from that, nimefurahi kuwa na wageni kama nyinyi. Sawa? Curfew ikiisha, kila mtu kwao. Sawa? Curfew ikiisha, kila mtu kwao. Na wewe utaenda ushago. Pea maji kidogo. Naona tumeelewana, si ndio?
Haya, ni hivyo.
Nimeweka.
Hata sijui nikusaidiaje. Kila mtu ajipe shughuli. Toka, enda oshe room yako. Toka enda utengeneze makeup umeharibu huko.
Sawa.
Toni vyombo.
Pole.
Wacha nione kitu.
Toni vyombo.
Naweza nisaidia tishu. Naomba ikafu ikae kiasi.
Kunoma bwana.
Curfew wazidi kusukuma sukuma mbele kidogo.